Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya 24 ya mwaka A. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 32 aya 15 hadi 16. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya 7 hadi ya 9, na Injili takatifu ni ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi 35. Tusikilize Injili takatifu. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake aliamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe lile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda akamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe ile deni yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa moyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mtaalamu mmoja wa saikolojia Daktari Janice Abrahams katika kitabu chake cha How Can I Forgive You? The Courage to Forgive, The Freedom Not To, anatoa aina tatu za msamaha, na jambo la nne ni uhuru wa kunyimwa msamaha pale unapoubeza. Aina ya kwanza anaita cheap forgiveness. Kwa tafsiri isiyo rasmi ningesema huu ni msamaha bandia au fake. Anaweka watu wanaotoa msamaha bandia katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni mkwepa migogoro, conflict avoider. Watu hawa hujifanya kana kwamba hakuna tatizo, kwamba hajachukizwa, hajaumizwa, kwamba mambo yote ni sawa tu, lakini kwa nje, ila kwa ndani ana uchungu na hasira. Anafanya hivyo kwepa tu shari. Msamaha bandia hujionyesha pia kwa mtu mwenye fujo za ndani au fujo baridi, passive aggressor. Huyu anaweza kutamka kwa haraka maneno ya msamaha, ila bado anaugulia kwa ndani na ana uchungu wa kukosewa au kuumizwa. Hutambulikana kwa kuwa baridi, kujitenga, kutotoa ushirikiano, kudhoofisha mahusiano na urafiki au ndugu. Msamaha bandia hujionyesha pia kwa mtu anayejitambika mwenyewe, Self-sacrificer. Huyu husamehe tu kwa sababu hataki kuwachukiza watu, hataki kuwaumiza, heri yeye aumie, si wao. Kwake wao wana thamani kubwa zaidi yake. Anaona lazima kuwasamehe tu hata kama hawajaomba msamaha au hawajatambua kosa lao, hawajalipa fidia, hawajali madhara au hasara iliyosababishwa. Msamaha huu ni bandia, kwani waweza kumwachia aliyeumizwa kutoridhika. Aina ya pili ni msamaha wa kuachilia au kupokea, acceptance forgiveness. Huu ni msamaha ambao unatolewa iwapo yule aliyekukosea hayupo tena, au aliyekukosea haoneshi dalili ya kubadilika au kuomba msamaha au kutambua kosa. Wakati mwingine huwezi kubadili yaliyokwisha tokea, bali unaweza kuamua namna ya kuyapokea au kuyaishi. Hii inahitaji hatua. Kwanza, kubali hisia zako na kuzipatia hitimisho. Angalia mchango wako katika tatizo hilo bila kujihurumia. Tenganisha kosa na mkosaji, achilia, jihurumie mwenyewe na ruhusu maisha yaendelee. Aina ya tatu ni msamaha wa kweli, genuine forgiveness. Aina hii ya msamaha inadai pande zote mbili kuhusika katika upatanisho, yaani aliyekosewa na aliyekosa wote wanahusika katika kufikia msamaha wa kweli. Huu ndio msamaha anaotudai Mwenyezi Mungu tuufanyie kazi katika Dominika hii ya 24. Msamaha wa kweli ni wa masharti, yaani unadai gharama na fidia ili kuufikia. Lazima mkosaji awe tayari kulipia fidia na hasara aliyoisababisha au kurejesha mali ili kufikia msamaha wa kweli, kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 19 aya 8 hadi ya 10. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu namrudishia mara 4. Bwana akasema, leo wokovu umefika nyumbani humu. Msamaha wa kweli unadai kukubali kosa, kulikiri na kuonesha nia thabiti ya kutolirudia kosa hilo. Kama alivyosali sala ya kukiri makosa yake Mfalme Daudi, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Zaburi ya 51 aya 3 hadi ya 4. Hii husaidia kumfanya mkosewa aweze kutenganisha kosa na mkosaji na aweze kusamehe na kuachilia. Msamaha wa kweli tunaotoa kwa wenzetu unavuta huruma na msamaha wa Mwenyezi Mungu kwetu. Lakini sharti usiwe msamaha feki, bali msamaha wa kweli. Msamaha kutoka moyoni. Katika Injili ya leo, Bwana anahitimisha mfano wake kwa kusema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Injili ya Mathayo sura ya 18 hadi ya 35. Leo pia Injili ya Mtakatifu Mathayo inatufundisha jambo jingine muhimu, kuwa tusibeze msamaha tunaopewa na Mwenyezi Mungu au ndugu zetu. Tusiuchukulie poa. Anayetoa msamaha anao uhuru wa kunyima msamaha kama fundisho. Kama tulivyosikia katika mfano wa Injili ya leo, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe ile deni yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake ghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote.
Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 34. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, kamwe huchoki kila tukimbiliapo huruma na msamaha wako. Tupe basi neema yako, na tusichoke kamwe kuwahurumia ndugu zetu kwa moyo, kila wanapojirudi na kutuomba msamaha kwa moyo wa dhati. Pia kamwe tusichukulie poa msamaha unaotupatia, bali tupokee kwa moyo wa shukrani kwa kuanza maisha mapya yanayompendeza Mungu na watu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.